Mamia ya wakazi wa mtaa wa Bangladesh eneo bunge la Jomvu kaunti ya Mombasa leo wameandamana kulalamikia uhaba wa maji katika eneo hilo. Waandamanaji hao walitatiza usafiri wa kutoka na kuingia kisiwani Mombasa kwa muda na kuwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati na kurusha vitoa machozi. Francis Mtalaki anatuarifu kutoka Mombasa.
Mitungi hii imesalia bila maji kwa muda na wenyeji wa Bangladesh kwa majuma mawili sasa wamekosa kukata kiu na kulazimika kunywa na kupika kwa kutumia maji ya chumvi. Muda si muda waliandamana hadi barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi wakiwa na mitungi yao, wakilalama kuwa ni sharti wapewe bidhaa hii adimu.
Siwezi kupata maji hata ya kunywa. Hata hivi saa hii ndani ya nyumba nguo zimejaa zinanuka, vyombo vinanuka kwa sababu ya maji.
My friend, hii drum yangu imekaa hivi for 5 years. Hakuna maji. Hatuna. Mtoto wangu anaenda shuleni akinuka mkojo. Bwanangu anaenda kazini kama ananuka, my friend. Hatuna maji. Serikali tuletee maji, we are demanding. Yes.
Wakiwa na mikokoteni sawa na wengine kulala kwenye barabara kwa muda, waandamanaji hawa wanadai kuwa mradi wa ujenzi wa barabara ndio uling'oa mabomba ya maji miaka 5 iliyopita. Barabara imekamilika, hakuna maji kiasi cha kutegemea wahisani, ila hata wao hawajaruhusiwa kuwaletea maji katika mtaa huu wa mabanda. Imekuwa vigumu kwa wanafunzi kudumisha usafi hasa wakati huu wa janga la COVID-19.
Tukaambiwa hilo bomba la maji litaletwa wakati barabara imeisha. Saa hii hatujawahi kuona hilo bomba, hatujawahi kuona maji. Mombasa Cement wamezuiliwa.
Nyathina ndio watoto wangu wanahara. Saa hiyo watoto wangu wanahara, hata mwingine amelazwa hapa hospitalini. Tunataka tu maji. We don't want money ama food nani supply. Tunataka tu maji.
Ni hali ambayo ilitatiza uchukuzi katika barabara hii kwa zaidi ya saa moja, maafisa wa polisi waliofika kwa mara ya kwanza wakishindwa kuwatuliza wenyeji waliokuwa na hamaki kabla ya vitoza machozi kurushwa na kuwatawanya.
Uchukuzi katika barabara hii ya kuingia kisiwani Mombasa umeweza kutatizwa kwa muda sasa, wakazi wakisema kwamba hawatobanduka hadi pale masuala yao ya maji yataweza kushughulikiwa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.